يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, katika kipindi kilichopita tuliwahi kuangazia na kuonesha namna gani Waislamu wote wanakuwa na shauku ya kuweza kuungana na msafara wa Hajj, msafara ambao kwamba umewadia wakati wake, umeshakaribia msimu wake, msafara ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametunuku baadhi ya waja wake kuweza kutekeleza msafara kama ule na ibada kama ile. Sisi tulioachwa nyuma, sisi ambao kwamba tumeachwa nyuma, hatukuweza kuungana na msafara kama ule. Ni yapi ambayo kwamba yanaweza kutufanya sisi tupate thawabu kama zile zile ambazo kwamba wanaozipata wale ambao kwamba wako katika ibada ya haji? Na tusishangae kwamba tumeweza kupata hadithi kama hizi zenye kutuonesha sisi ujra ama mambo ambayo kwamba tukifanya tunapata ujra ule ule ambao kwamba wanaopata mahujaji wakiwa katika ibada ya haji, kwa sababu kabla yetu sisi walikuwa na shauku, walikuwa na himma, walikuwa na pupa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwamba hali yao ilikuwa ni duni, ambao kwamba hali yao ilikuwa ni nzito, ambao kwamba hali yao ilikuwa haiwaruhusu wao kwenda kutekeleza ibada ya haji. Isitoshe, sio ibada ya haji peke yake, bali ibada yoyote ambayo kwamba inahitaji mali, hawakuwa wanaweza kutekeleza ibada kama ile. Wakawa wao ndio sababu ya kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ile pupa, kwa ile ghaira. Na ghaira hufaa katika dini. Unatakana uwe na ghaira katika dini yako. Mtu akawa anaswali sana, utamani lau ungelikuwa wewe unaswali kama yeye. Mtu akiwa anafunga sana, unatamani lau ungekuwa unafunga kama yeye. Mtu akiwa anatekeleza ibada ya haji, utamani lau ungelikuwa wewe ndio sehemu yake. Ghaira inatakikana katika ibadat, katika kuwa na pupa na dini yako. Masahaba kama hawa, Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardah anatusimulia katika hadithi iliyopokewa katika Sahih Muslim, na hadithi kama hii imepokewa pia kadhalika katika Sahih Bukhari, na hadithi kama hii na mfano wake imepokewa katika Musnad ya Imam Ahmad aliyoipokea ni Abu Darda. Hapa katika Sahih Muslim aliyoipokea ambaye kwamba ni Sayyidina Abu Huraira atusimulia hadithi kama hii, asema kunna au kana fuqara'ul muhajirin, walikuwa wale mafukara wa muhajirin, wale walogura kwenda katika mji wa Madina, wale mafukara wao, wale ambao kwamba hawana pesa, wale ambao kwamba ni madhaifu, walikuwa wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wa bin-na'im al-muqim, wameenda wale wenye pesa, wale wenye uwezo kwa zile daraja za juu, wamepata zile daraja kubwa na zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha nazo, yani wameweza kupata thawabu za hali ya juu kwa ajili ya kwamba wana pesa. Wakawa wanamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao hawawezi kuwafikia wale kidaraja, hawawezi kuwafikia wale kithawabu kwa sababu wale wana pesa. Angalia ghaira, angalia pupa katika dini ambapo kwamba walikuwa nao masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Akawa walikuwa wanamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamwambia Mtume, yusalluna kama nusalli ya Rasulullah, hawa wenye pesa wanaswali kama vile sisi tunaswali, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama vile sisi tufunga, wayatasaddaquna wala natasaddaq, wao hutoa sadaka na sisi hatuwezi kutoa sadaka ya Rasulullah, hatuna. Wayatiquna wala natiq, wao huacha shingo huru na sisi hatuwezi kuacha shingo huru, hatuna. Mwisho akawa anasema ya Rasulullah, wayahujuna wala nahuj, Wanaweza kutekeleza ibada ya haji ya Rasulullah, wanaweza uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya haji, na sisi hatuwezi, hatuna pesa, hatuna mali, hatuna uwezo ya Rasulullah, tumewachwa nyuma. Ni vipi tutaweza kupata thawabu kama vile wao wanapata? Ni vipi tunaweza kupata ujra kama vile wao wanapata ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuona ile pupa ya masahaba zake, kwa kuona ile hamu ya masahaba zake, kwa kutaka kuwashirikisha masahaba katika ujira kama hunu, akawaambia ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu adraktum man sabaqakum wa sabaqtum man kana ba'dakum. Je, nisiwajulishe jambo ambalo kwamba mukilitekeleza, mukilifanya, basi mutawadiriki, mutawafikia wale waliowatangulia kithawabu, mutawafikia, na wale ambao kwamba wako nyuma yenu hawatawafikia nyinyi, isipokuwa yule ambaye kwamba atafanya yale yale ambayo kwamba mimi nawaeleza muyafanye. Yani ni mambo haya nawapatia, mkifanya mtakuwa thawabu zenu ni same same na wale ambao kwamba wanatoa sadaka, ni wale ambao kwamba wanaenda ibada ya haji, wale ambao kwamba wanatoa mali yao katika njia za khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba akasema, bala ya Rasulullah, ndio ya Rasulullah, tueleze tuweze kufika daraja kama hizo, pupa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, tusabbihuna watukabbiruna watuhamiduna dubura kulli salatin 33 marra. Mulete tasbih, museme subhanallah, museme alhamdulillah, museme Allahu akbar mara 33 kila baada ya swala. Angalia ibada ilivyokuwa rahisi, nyepesi. Yani wewe kila baada ya swala useme subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Kila baada ya swala useme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Kila baada ya swala useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33 peke yake. Kwa riwaya nyingine Allahu akbar mara 34 kwa katika riwaya al-Imam al-Bukhari. Ibada ndogo, uwezo mdogo, mambo machache ambayo kwamba lau mngaliyafanya basi mungelikuwa nyinyi thawabu zenu ni kama za wale wenye pesa wanatoa sadaka, ni kama za wale wenye pesa wanakwenda haji, ni kama za wale wenye pesa wanafanya kila aina ya khairat. Ibada ndogo. Wengi wetu tughafilika, wengi wetu mtu utamwona akimaliza assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, moja kwa moja mbio atakuta wenda wapi? Umetekeleza kazi ambayo kwamba Mola amekutaka utekeleze. Subiri ujira wa Mola akupatie. Muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala khairat zake. Hakuna wakati katika nyakati tukufu zinazotakabaliwa dua kama baada ya swala. Ni nyakati tukufu ambayo kwamba mtu dua yake hutakabaliwa. Wewe unakimbia, akhi fillah, uenda wapi? Mtume anatufundisha ibada ndogo, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Kwa kufanya vile unakuwa na wewe unapata, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tunapata thawabu kama zile ambazo kwamba wale wenye pesa wameweza kwenda kufanya haj, wale wenye pesa wameweza kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada hapo masahaba wakawa wanafanya ibada kama ile ama adhkar kama zile wakawa wanazileta moja kwa moja. Masahaba wengine wale wenye pesa sasa wakawa nao pia wamepata habari kama hizi, wakasikia kwamba kunatakana uradi kama huu baada ya swala uletwe, wakawa nao pia wanazileta, wakawa nao pia wanasema subhanallah, wanasema alhamdulillah, wanasema Allahu akbar mara 33. Basi wale mafukara likawakera lile kwamba hawa tutawashinda vipi ikiwa huku kwenye pesa sawa, ikiwa sasa tena wanakuja kuingilia kwenye uradi wetu sasa, kwenye zile adhkari tuzileta tuwashifike wao, wao mkosa nao pia huzileta. Likawakera lile, wakawa kwenda kwa Mtume. Kuwakera kwao si kwamba ni wivu, la, ni wivu katika dini, wanataka wao pia wapate thawabu zaidi. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ya Rasulullah, hawa ndugu zetu nao wamesikia habari hizi, wakawa nao pia huleta zile adhkar subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wanakuwa wanazileta baada ya swala bala 33. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada hapo sasa, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mungu subhanahu wa ta'ala, humpa atakaye. Yani zile pesa kwamba amepata uwezo kama ule ni fadhila, na si kila mwenye pesa hufanya auradi kama zile, na si kila asokuwa na pesa pia hufanya. Hamu, umuhimu wa mambo kama haya ni kwamba uwe na pupa, uwe na nia ya kuweza kufika daraja ya juu katika dini, uwe na nia ya kuweza kuwa karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala, na Mola subhanahu wa ta'ala atakubeba kwa nia yako. Ndipo pale wanazuoni wanatuambia niyatul mu'mini khairun min amalihi. Ili tufahamu hadithi kama hii, tufuatilie kipindi kinachofuatia tuweze kupata maelezo Ya wazi kabisa katika hadithi kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا رب أنت وصلتهم وقطعتني، فبحقهم يا رب فك قيادي.